Za leo waandishi wa habari, karibuni sana hapa ofisi ya Chadema jimbo la Makambako. Kwa majina naitwa Begron Yohanes Kyando, mimi ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Makambako. Kwanza nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenu. Pende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya leo tuonane, japo tuweze kuongea masuala yetu kwa uchache na kwa kifupi sana. Kuna mambo kadhaa tunaotaka kuongelea kama jimbo letu la Makambako. Masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi. Wote mnafahamu ni takribani sasa miaka 5 inaisha tangu tulipokuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Tumekuwa na uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais mwaka 2020, na mwaka 2025 tunaelekea kufanya uchaguzi huo tena. Mwaka huu 2024 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini tutafanya tena uchaguzi wa madiwani, wabunge na urais 2025. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tumefanya tafakari kwa kifupi ili wananchi mweze kukumbuka au kuangalia, kwa sababu mpaka hapa tulipo vijiji vyote vya jimbo letu la Makambako, vitongoji vyote vya jimbo letu la Makambako, mitaa yetu yote ya jimbo la Makambako inaongozwa na Chama cha Mapinduzi pekee, na Chama cha Mapinduzi pekee. Hivyo basi tumeona leo tuje mbele yenu wananchi muweze kufanya tafakari fupi na kauli ya viongozi waliopita kwamba eneo ambalo lina upinzani maendeleo yanachelewa, eneo lenye chama kimoja cha Mapinduzi maendeleo yanawahi. Sasa leo tunaungana kwa pamoja tuone, je, tangu 2019 mlipopata serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuna maendeleo hususan jimbo letu la Makambako? Kwa sababu madiwani wa mbunge ni CCM, madiwani CCM, wenye vitu wa vitongoji na mitaa wote ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaulizana, je, tuna maendeleo ya kutosha kwa jimbo letu la Makambako? Kwa research tuliyofanya sisi Chadema, tumeona kuna haja sasa ya kuongea na wananchi kwa njia ya nyewe waandishi wa habari, baada ya kuona wananchi wanateseka sana. Tukaona tuje tuongee na nyewe waandishi wa habari, walau hizi habari ziweze kuwafikia hata hao wanaotawala, waone kwamba huku chini au jimbo la Makambako lina shida kubwa sana. Wote ni mashahidi. Mji wa Makambako ni mji ambao uko center. Ukitaka kwenda Mbeya unapita Dar, Malawi unapita Dar na maeneo mengine ya Songea unapita Dar. Lakini mji wa Makambako umerudi nyuma sana kimaendeleo. Umerudi nyuma sana kimaendeleo kiasi kwamba walioiona Makambako ya miaka 5 iliyopita na ya leo tofauti kabisa. Mji umekuwa ni mchafu, wafanyabiashara wameondoka, wafanyabiashara wengine wamepoteza mitaji kwa sababu ya sheria mbovu. Huko mitaani watu wanachangishwa michango ovyo ovyo, wananchi wanachangishwa michango ovyo ovyo, mingine inaishia, hela zingine zinaishia kwenye mikono ya watendaji, zingine zinaishia kwenye mikono sijui ya wenye viti, wananchi wanateseka. Kwa hiyo tumekuja leo ili tuwaambie kwamba wananchi pia wanalo jukumu la kuona kuna haja ya kufanya mabadiliko ili kupata maendeleo ya kweli. Kwa kifupi tu, tukianza na baraza la madiwani 2015, 2020 tulikuwa na madiwani mchanganyiko. Madiwani wa sita walitoka Chadema. Madiwani sita walitoka Chadema, wengine hao kama nane walikuwa CCM. Tuliona mchakato namna ulivyoenda. Watu walikuwa wanachapa kazi, mji ulikuwa unaenda kwa kasi, mambo walikuwa yakipanga yanapangika. Lakini leo tuna baraza la madiwani la hovyo sana. Tuna baraza la madiwani la ajabu.
Baraza la madiwani wamemezwa sana na wataalamu. Mkurugenzi anafanya kazi anavyotaka, wanashindwa hata kumsimamia, wanashindwa hata kumshauri. Atakachoamua mkurugenzi ndio hicho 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 watu wanafanya. Matokeo, maamuzi ya mkurugenzi yanaumiza wananchi, kwa sababu mkurugenzi yeye pale sio sawa na diwani. Diwani amechaguliwa na wananchi, mkurugenzi yeye ameteuliwa tu. Kwa shida unazokutana nazo wananchi, mtu wa kuzisemea ni diwani. Lakini madiwani wamekaa kimya. Unaweza ukaona mfano mdogo, juzi kulikuwa na mgogoro mkubwa sana hapa soko la mahindi. Ukianza kuangalia barabara zote za pembeni wamefunga, hakuna magari makubwa kuingia zaidi ya tani 10. Lakini huko ndani kuna soko la mazao. Soko la mazao wamekuja wameplani kisoko kingine kule juu, wakaja kwa nguvu, amisheni hapa watu wote waende soko la mbao, nani soko la mazao wapi? Kiumba. Watu hawajajiandaa, watu hawana mitaji ya kuondoka kisawasawa. Mtu ana mtaji wa debe moja, unamfurumusha tu aondoke aende. Eneo lenyewe wanaotakiwa kwenda hata miundombinu hakuna, barabara hakuna, ilikuwa ni vumbi tupu, hakuna. Haya, hao hao wafanyabiashara wanawaambia ole wenu tuwaone tena huko. Watu wamepanga milango pale, wamelipa zaidi ya miaka 2, wengine wamelipa mwaka mmoja. Unamuondoa mfanyabiashara ambaye analipa kila kitu, kodi zote, ushuru wote, unamuondoa kimabavu. Badala ya wao kutengeneza hilo soko la mazao liwavutie wawekezaji mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali waende wenyewe, sio kuwafurusha huko. Katikati ya soko pale, wote mnaelewa, zile nyumba zilikuwa ni nyumba za watu walikuwa wanaishi kawaida, lakini baada ya ile soko kupanuka, watu wakahama, nyumba zao zikatobolewa, ikawa ni milango ya kibiashara. Leo unawaondoa, unaambia ondokeni, hizo nyumba zinageuka nini? Sio mapango. Kwa hiyo madiwani kila wanapopanga mambo wanakuwa kama hawatumii akili. Wakiamua wameamua. Tuna soko la Magegere. Soko la Magegere mpaka leo kizungumkuti tunavyoongea. Kila siku wanabishana, hamisha magari ya kijijini, kaweke kule, sijui toa magari haya yakashushe viazi kule, mara ni ugomvi mtupu na wananchi katikati ya mji. Matokeo yake watu wanapoteza mitaji, mji umeendelea kuwa na wasiwasi, watu hawana mahali sahihi pa kufanya biashara. Baadaye jambo jingine ni jambo fulani baya sana ambalo hilo ndo limesababisha uchumi Makambako kuyumba sana. Mnaelewa soko kuu lile upande mwingine ni stendi ya zamani, halafu tuna stendi nyingine ni stendi mpya. Lakini hao jamaa wakawadanganya wafanya biashara, wakawaambia hao madiwani hao, wakawaambia pamoja na akiwepo na mbunge, wakawaambia tunavunja soko kuu na stendi ya zamani pamoja na stendi mpya, zote zinavunjwa. Sasa hebu fikiria, huu ni mfanyabiashara ambaye amewekeza kwa muda mrefu. Wengine ni wafanyabiashara ndo kwanza wanaanza, wengine wana mtaji mikubwa, wengine midogo. Mtu anakuja anakuambia tunawapeni miezi 6 ili soko tunalivunja na stendi mpya yote tunavunja. Watu hapo wana watoto, wanasoma, wanafanya maisha ndo wanaendesha pale. Okay, twende wapi? Angalieni eneo jingine. Hivi kweli unahamisha uchumi? Hivi una akili sawa sawa? Uchumi wote wa Makambako unategemea pale soko kuu, stendi ya zamani pale kidogo na stendi mpya, uchumi wote wa mji wa Makambako. Halafu naenda pale pale unawaambia watu kwamba soko hili tunavunja. Matokeo yake ni nini? Wafanyabiashara wengine wamehamisha mitaji, wameenda kufanya biashara sehemu nyingine, wengine wamepoteza kwa sababu wameanza kutafuta maduka maeneo mengine na kulipa, kwamba sasa tutaondoka tutaenda wapi? Wamelipa milango mingine wakisubiri hiyo kesi ya kuvunjiwa soko lao. Kumekuwa na taharuki kubwa. Mtu anapiga hesabu, mwingine ana mlango stendi, mwingine ana mlango stendi ya zamani. Alafu nyewe mmetangaza vyote moja kwa moja vinafanyaje? Tunavunja. Akili na wanafikiri sawa sawa. Kabla ya kuamua kuvunja hilo soko au hizo stendi zote, Kwa nini wasingeanza na stendi ya zamani moja au stendi mpya? Tuone kwamba hawa kweli wako serious, kwamba wanavunja stendi ya mpya au ya zamani, wanajenga inaisha na eneo jingine inakuwa kubwa, alafu wafanyabiashara wanapoenda kuvunjiwa lile eneo jingine panakuwepo pa kwenda. Sasa mfanyabiashara ambaye analipa ushuru, analipa kodi, na anaendesha maisha yake, unamwambia mji wote wa Makambako, vyanzo vyote vya fedha na maeneo yote ya kiuchumi tunayavunja. Hivi unategemea nini? Na ndio maana tunasema baraza la madiwani la kipindi hiki ni baraza la ajabu sana. Baraza la ajabu sana. Leo ukipita mtaani, kiachana na habari ya kuvunja hiyo ambayo kuvunja masoko, kuvunja stendi zote mbili. Lakini tofauti yake leo hao hao madiwani wamekuja kuahirisha kwamba hakuna mtu mjinga anayeweza akavunja stendi, akavunja soko kwa pamoja. Sasa hebu niambie, kama kweli mlikuwa serious kuvunja, kwa nini hamjavunja? Tangu mlipotangaza na kutoa muda kwamba wafanyabiashara wataondoka, hela iko tayari, halafu mnakuja tena kuahirisha kwamba hatuvunji. Hebu niambie taharuki uliyosababisha hapa katikati. Au maumivu nani anapata? Au maumivu nani anapata? Watu wamepoteza sana mitaji. Mbunge naye akaja, jamani, mimi mbunge wenu nawaambieni hili soko kwa kweli fedha ipo ishaingia hapo tu, ni nyie kujiandaa muondoke na mchoro uko tayari, tunakuja tunavunja hiyo stendi. Matokeo yake siku wanakuja kuahirisha uvunjaji wa hizo, hata mbunge hakuja. Walikuja watu wengine tofauti kwamba jamani, endeleeni kufanya biashara, tutakuja tunawaambia kama hilo jambo litatokea tutawapeni taarifa. Sasa kweli hao ni baraza madiwani? Wanaelewa adha wanazokutana nazo wafanyabiashara? Wanaelewa adha wanazokutana nazo hawa wafanyabiashara wakubwa na wadogo? Wanaelewa? Lakini laiti tungekuwa sasa tuna madiwani mchanganyiko, walau hao madiwani wetu tunaamini walahi tena wasingekubaliana na mambo ya kipuuzi kama haya yaliyojitokeza. Matokeo yake hivi hivi kukurupuka kurupuka, wamejikuta halmashauri, vyanzo vya halmashauri vya mapato havionekani. Halmashauri inakosa mapato, hata ubunifu hawana ubunifu wowote. Kilichojitokeza sasa hivi, hatuandike tu hivi hapo, labda unaweza ukaandika tunasuka nywele. Tunasuka nywele wadada fulani wa mama wanaosuka suka vinywele, wengine wanauza nyanya, wengine wanapanga mkaa. Halmashauri hao wanakuja wanapima lile tangazo lile kwa muuza mkaa au msusi wa kawaida, bango linaenda linapimwa, unapigiwa hesabu, bwana, bango lako hili lina futi 2 au lina mita ngapi, unatakiwa ulipe kadhaa. Kodi ya mabango. Hatuandiki, mtu ameandika tu anasuka nywele. Mwingine ameandika tunauza mkaa kopo moja shilingi 1000, anapimiwa. Hiyo ndo halmashauri ya mji wa Makambako. Kwa madiwani wanashindwa kufanya kazi zao kwa inavyowapasa. Madiwani wamekaliwa na mkurugenzi, na ndio maana unakuta mambo yote, uovu wote unaojitokeza katikati ya mji wa Makambako, unakuta diwani hana sauti kabisa. Wakati huyu diwani ndio alochaguliwa na wananchi. Ukienda barabara zao mtaani, barabara ni za ovyo kabisa, kiwango cha chini kabisa ambacho hata mtu wa kawaida anaelewa kwamba hii barabara kwa kweli waliotengeneza wamekuja kutudanganya. Na kwa sababu hiyo tumeambiwa kwamba ututu barabara wanatotupitisha asubuhi, mna lami wanamwaga usiku, asubuhi mnakuta barabara nyeusi, na wanawaambia wananchi, sasa hivi tutacho cha kuongelea, tumetengeneza barabara. Hiyo hiyo barabara wiki moja ishatoboka. Na wananchi wa Makambako wanaelewa. Barabara mbovu kabisa. Mji unatua lami gani inatuhamisha maji? Ukipita mitaa ya sokoni, barabara maji yanatua juu ya lami, hayana kwa kwenda. Mitaro haipitishi maji, ipo mitaro na inakwamisha maji, yamegeuka kama madimbwi kwenye hizo barabara. Madiwani wapo. Mkurugenzi naye anaona yupo tu, haoni. Yupo. Sasa leo Tumeona walau tuongee haya mambo ili wananchi wajue kwamba kuna wakati wanatakiwa na wenyewe kuwapima akili hao watu, kama hao watu wako sahihi, hawa ni viongozi sawa sawa ama la. Mheshimiwa mbunge baada ya kutangaza kwamba soko linavunjwa, hajawahi kuambia wananchi baada ya hilo soko kuvunjwa waende wapi, waende wapi hao wananchi. Matokeo yake aliendelea kuwaaminisha wananchi kwamba soko linavunjwa, linavunjwa, jiandaeni. Okay, sawa, tujiandae, twende wapi? Hakuna kwa kwenda. Lakini pia kwa sababu mbunge wetu Deo Sanga, kuna wakati watu tunamuonea huruma kwa sababu ya umri wake, ni mzee sana. Na umri wake bwana huyu bwana sasa hivi anakwenda miaka mingi sana na amekaa bungeni muda mrefu kiasi kwamba huenda kuna mambo anafanya anajisahau. Sisi tunawataka CCM. Kuna wakati mwingine lazima muangalie umri wa huyu mzee, mpokee. Umri wa huyu mzee ni mkubwa sana kiasi kwamba kuongozwa sasa hivi na mzee kama hivi. CCM hakuna vijana? Leteni vijana tupambane huku. Hasa mbunge ana miaka 15 si 20 bungeni. Sawa? Anapiga kelele huku wafanyabiashara wahamishwe. Lakini sukari ilipopanda bei, sukari imepanda bei, hatujawahi kumsikia akija kuwafariji wananchi kwamba jamani, wafanyabiashara, tusaidiane, tunapataje sukari? Hata akienda bungeni sisi tunapakana na Malawi hapo, kwamba rais ruhusu basi sukari ya Malawi wananchi wapate bei ndogo. Yeye amekomaa kimya, hasemi chochote kuhusu haya wananchi, lakini yeye ni kusifia serikali, ni kusifia maraisi na kuambia watu kuna mabii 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 mabii. Kazi anayofanya kwa kweli naye imefika wakati naye amefika ukomo. Na ndio maana ukichukua mbunge ukajumlisha madiwani unakuta kabisa mji wa Makambako una watu wa ajabu sana. Wenye vitu wa serikali za mitaa huko chini hatuwasemi sana kwa sababu hawa walisha paralyze kabisa, walisha paralyze kabisa. Wako hoi. Wananchi wanashindwa hata kutatua shida za wananchi. Kwa wananchi wamejikuta kwenye shida kubwa. Watetezi wao wote hawana nguvu. Kuanzia mbunge hana nguvu, kuja madiwani hawana nguvu, wenye vitu wa serikali za mitaa huko chini hawana nguvu. Utamsema nani? Wote ni wamoja. Mbunge CCM, diwani CCM, mwenyekiti wa kitongoji CCM au mtaa CCM, hadi mabalozi huko chini wengine walio wengi ni wa CCM tupu. Kwa wananchi wamejikuta sasa hakuna mtu wa kuwasaidia kwenye matatizo. Na ndio maana unakuta alipokuja hata mkuu wa mkoa, wananchi walijua yeye ndo anaweza katatua shida zao, kwa sababu huku chini kote madiwani, wenye viti, mbunge wamechemka. Hata alipokuja mwenezi wao, wananchi walikuja kwa wingi kutoa kero, kwa sababu mahali pengine pa kutolea kero imeshindikana. Maana hawa watu waliochaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwasaidia shida zao na kero mbalimbali wameshindwa. Sasa sisi Chadema tunawaambia wananchi, muda umefika wa kufanya mabadiliko. Chama cha Chadema sasa hivi tupo kwenye harakati mbalimbali za kudai katiba, tume huru ya uchaguzi, kuhakikisha nguvu zote na mamlaka yote zinarudi kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi yao, sio viongozi. Mkiwaachia viongozi, matokeo yake wananchi wanaanza kuteseka. Kwa wananchi wa Makambako tunawaombeni sana. Sisi kama Chadema tupo, tunawaasa, muda huu umefika, tuungane na Chadema kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mpaka hapo tutakapokuja kupata mpaka hapo watawala watakapogundua kwamba sasa kote tulipo tunaondoka katika utawala wao, wagundue kabisa wananchi wameelewa. Lakini hii kazi ya wananchi kutuachia Chadema peke yetu hatuta.